Naitwa Engineer Deus Masara, ni msimamizi kitengo cha usindikaji wa sukari. Kama tunavyofahamu na viwanda vingine hapa Tanzania ambavyo vinafanya sukari ambayo ni brown sugar inazalishwa kutoka kwenye miwa, lakini kwa hapa kuna kitengo maalum ambacho huwa tunaita refinery section. Kazi ya ile section ni kutakasa ile brown sugar tuliyozalisha kwenda industrial sugar au refined sugar. Na ni nini kinachoongezeka haswa? Tunafahamu kwamba ile brown sugar huwa ina 4% au sucrose percent ya 99.0 mpaka 99.3. Kazi ya refinery section ni kuitakasa zaidi ile brown sugar kwenda kwenye refined sugar yenye 4% ya 99.88 ambacho ndio kiwango cha chini. Kwa hiyo huwa kuna hatua ambazo zinafuatwa. Ile brown sugar ambayo huwa tumeipata, hatua ya kwanza huwa ni kuichanganya na maji, huwa tunaita mingling. Lengo la kuichanganya na maji ili iweze kurahisisha ile hatua inayofuata ambayo ni melting. Kwa hiyo ile brown sugar tuliyoipata tunaichanganya na maji, baadaye tunaipeleka kwenye mtambo unaitwa melter. Melter kazi yake ni kuyeyusha ile sukari. Ukishayeyusha ile sukari unapata liquor ambayo tayari inakuwa na Brix around 60 au mpaka 70. Ile liquor uliyoipata tayari ni ile tu brown sugar, hujaifanyia chochote, ila ni hapo tu umeimelt. Hatua inayofuata ni kuiclarify ile brown sugar. Lakini kabla hatujaiclarify huwa tunaipitisha kwenye mitambo inaitwa vibro screen. Kazi ya zile vibro screen ni kuondoa zile suspended materials au suspended matters zozote zile ambazo zilikuwa ndani ya brown sugar. Ukisha screen pale, hatua inayofuata huwa ni clarification, ni heating stage. Unaichemsha ile screened liquor. Ukishaichemsha kwenye mtambo hapa tunatumia direct contact heaters. Tukishaichemsha tunaipeleka kwenye mtambo unaitwa clarifier. Hiyo clarifier ni tofauti na zile clarifier zingine zinazotumika upande wa raw section au brown sugar. Kwa upande wa raw section huwa tunaita zile clarifier zinafanya kazi under settling aids, lakini zile za upande wa refined sugar huwa ni flotation aids. Kwa hiyo ile clarifier upande wa refined sugar huwa inaitwa froth clarifier au inafanya kitendo cha froth clarification. Kwa hiyo kwa pale tunaongeza additives ambazo ile huwa tunaita flocculant. Ile kwa upande wa refined sugar huwa ni flotation aid. Kwa hiyo suspended zote au scum zote zinaelea juu na ile clear liquor inabaki kwa chini. Tukidili na hizi suspended matters ambazo tayari zishaelea juu, huwa tunaziita scum, kwa sababu bado huwa zinakuwa na utamu. Tunazipeleka kwenye clarifier nyingine inaitwa second clarifier. Kazi yake ni kutoa ule utamu uliomo humo kurudisha kwenye process zingine. Ile scum ya mwisho inayotoka bado inakuwa na sukari, huwa tunaipeleka stage moja inaitwa vacuum filtration station, ambayo hiyo iko upande wa raw house au section ya kuzalisha refined sugar. Hiyo scum inachanganyikana na matope, kwa hiyo hiyo system yote inafanywa kazi kwenye vacuum filtration station. Ile clear melt tuliyoipata kutoka kwenye ile clarifier tunaipitisha kwenye sequence ya filters. Kwa upande wetu hapa tuna filter ya stage ya kwanza inaitwa mud bed filters, MBF. Kwa hiyo ina stage mbalimbali za mchanga pamoja na coal. Kwa hiyo kazi yake ni kuondoa suspended matters zozote zile au carryover materials zozote zile kutoka kwenye ile clarifier yetu. Hatua inayofuata tunapeleka kwenye mitambo inaitwa ion exchange resins. Kwa sababu hapa tunatumia teknolojia ya kisasa kwenye kufanya clarification process. Zile ion exchange resins tunasema ni polymers, organic polymers ambapo zina attract zile color compounds zote zilizomo kwenye ile melt. Na ukiangalia ili ile process iwe effective, tunatumia muunganiko wa njia mbili, tunaita phosphatation with ion exchange resins. Kwa nini tunaita phosphatations? Ni kwa sababu tunatumia phosphoric acid kama clarifying agent. Kwa hiyo hiyo melt tushaipitisha kwenye ion exchange resins, kinachotoka pale tayari huwa inakuwa clear melt.
Ile clear melt utajikuta ina color mpaka around 400 ikumsa. Ile clear melt tunaipeleka kwenye melt concentrators. Kwa hiyo ile inakuwa kama ile syrup iliyokuwa upande wa brown. Kwa hiyo ile clear melt tunaiconcentrate, na hapa kwetu tunatumia mitambo ya kisasa inayoitwa falling film evaporators. Kwa hiyo ile inafanya kazi ya kuconcentrate ile clear melt mpaka kwenye Brix around 60 to 65. Baada ya kuiconcentrate pale, tunaipeleka hatua inayofuata inaitwa pan boiling. Kama tunavyojua sucrose kama sucrose inafanya crystallization naturally. Kwa hiyo ile clear melt unapoiconcentrate kwenye pani inatengeneza chembe chembe, lakini ukiruhusu tu ifanye crystallization yenyewe, zile chembe chembe hazitakuwa uniform. Kwa hiyo tunaongeza na slurry, ni mchanganyiko wa refined sugar ambao tayari ishasagwa kwenye spirit. Kuna sababu zake za kitaalamu kwa nini tunasaga kwenye spirit, lakini mojawapo ni kuzuia tu ile sukari ambayo tunataka ile solution yake isiweze kudissolve. Tungetumia maji inge dissolve. Lakini pia tunatumia spirit kwa sababu vaporization boiling point iko around 78. Kwa hiyo ukiichaji tu mle kwenye pani tayari ile spirit inakuwa isha evaporate. Kwa hiyo ile slurry inafanya kazi ya kumaintain uniformity ya zile crystals kwenye pani wakati wa uchemshaji. Ile sukari tunayoipata pale, mchanganyiko ule huwa tunaita massecuite. Kwa hiyo hatua inayofuata huwa ni kutenganisha zile chembe chembe na ile mother liquor au molasses ambayo imo ndani ya zile crystals, na hicho kitendo huwa tunaita centrifugation. Tunatumia mitambo ya kisasa inaitwa batch centrifugal machines ambayo tayari ishakuwa installed na inafanya kazi. Ile centrifugal machine inazunguka katika high speed around 1100 RPM. Kwa hiyo sasa ile molasses inapita kwenye zile skrini na zile chembe chembe zinabaki. Zikishabaki ile mashine inapakua, inapeleka kwenye hatua zingine za ukaushaji. Kwa hiyo tunaweza tukajaribu kujiuliza utofauti wa brown sugar na refined sugar ni upi? Cha kwanza ni rangi yake. Tunafahamu ubora wa sukari, parameta mojawapo inayotumika kuthibitisha ubora wa sukari ni color. Tunafahamu brown sugar ina color, ina rangi around 1300 ikumsa, lakini refined sugar ina color less than 60 IU ambayo ni ikumsa. Kwa hiyo ni nini kinachosababisha color kwenye sukari? Ni ile molasses layer iliyobaki. Kwa hiyo kazi ya refined sugar ni kuondoa ile molasses layer iliyokuwa imebaki kwenye brown sugar na kuzalisha almost pure sucrose crystal ambayo color yake inakuwa kama nilivyosema less than 60 ikumsa. Na ukijaribu kuangalia hizo hatua zote, huwa tunapata ile molasses wakati wa separation. Tunaweza tukajiuliza ile molasses tunaitumia wapi? Ile refined sugar ya kwanza tunayozalisha huwa inakuwa na color labda around 45, lakini ile liquor ambayo hiyo ni molasses yake iliyotokea tunaipika kwa mara ya pili. Kwa hiyo ukishaipika kwa mara ya pili unapata refined sugar yenye color around 60. Kwa hiyo ile molasses ukiipika mara ya tatu utapata refined sugar yenye color around ya 80. Kwa hiyo sasa uzalishaji wa refined sugar inategemeana na demand ya mteja, kwamba yule mteja anataka refined sugar yenye color ya ngapi, lakini standard zinasema inatakiwa iwe around 45 ikumsa. Lakini ile liquor ya mwisho huwa tunairudisha upande wa raw house au brown section na tunaitumia kupika brown sugar. Sasa tumezungumza pale kwenye ion exchange resins kwamba zenyewe zinafanya kazi ya kuabsorb zile color compounds zilizotoka kwenye ile clear melt. Kwa hiyo inafikia kipindi zinakuwa saturated, inabidi tuzioshe. Huwa tunaziosha kwa kutumia solution moja inaitwa brine solution, ambayo ni mchanganyiko wa chumvi na hii common salt na tunatumia caustic, tunatengeneza solution yake. Kwa hiyo hiyo solution tukishaipump kwenye zile ion exchange resins, kazi yake zile solution inaondoa zile color compound. Kwa hiyo zile resins zinakuwa tulishazitakasa. Lakini tunaweza tukajiuliza ile solution inaenda wapi? Kuna section moja inaitwa brine recovery system, inafanya kazi ya kurecover ile brine solution tuliyoitumia. Kwa hiyo tukisha recover ile brine solution itakuja itumike kwa mara ya pili.
Sasa unaweza ukajiuliza tayari ilikuwa ishakuwa diluted, inatumikaje mara ya pili? Ina maana tunaongeza labda kile mfuko mmoja tu wa caustic au mfuko mmoja wa chumvi kuihuisha zaidi ile brine solution. Lakini ile reject water huwa tunaipeleka kwenye mtambo wa kutreat maji unaitwa effluent treatment plant, na kabla ya kuwa discharged kwenye mazingira, lengo hivyo ili kuconform na zile NEMC standards. Kwa hiyo mwandishi wa habari, kwa kifupi, uzalishaji wa refined sugar unakuwa namna hiyo.